Halo, e bwana vipi? E bwana vipi Mtanzania mwenzangu? Hasa kwa wewe mpenda michezo, nadhani unakumbuka kilichotokea siku ya jana kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Mapacha wetu walikuwa dimbani, Simba na Yanga, na matokeo kama ambavyo uliyasikia, Simba wakiwa kule Botswana wakitoka patupu bila kwa bila, lakini pacha mwenzao Yanga yeye alikuwa kunako dimba la Benjamin William Mkapa pale hapo walikuwa wakipapatuana vilivyo na Al Ahly ya Misri na matokeo 1-1. Sasa bila shaka unakumbuka kauli za
Tabulele la.
Yaani kwenye hii hatua ya makundi kama hauwezi kupata alama 9 za nyumbani,
msemaji wao, waliongea nini kwa mashabiki zao na kwa Watanzania wote wapenda michezo katika hilo.
hiyo ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Tabulele la.
Wameongea mengi juu yetu, tunajipanga kurudisha heshima yetu. We mama, wameongea mengi juu yetu, tunajipanga kurudisha heshima yetu. We kaka, Wajani na Simba yetu, wapinzani mtaisoma namba kwetu.
Tabulele la.
We sasa, we mwanagwe, mwanagwe, mwanagwe.
Tabulele la. Tabulele la.
Katika soka unaambiwa kwamba usiingie uwanjani ukiwa na matokeo mfukoni, maana wanaocheza ni wengine. Siku huwa inaamua matokeo, hata kama kocha ameuseti mfumo namna gani, lakini kama wachezaji hawako kwenye morali, inakuwa ni ngumu sana. Tuache longolongo, tuache maneno maneno, tuvijenge vikosi vyetu. Yanga mlicheza sana, lakini Al Ahly wameweza kuwanyima pointi 3 kwa Mkapa. Simba hivyo hivyo ugenini, mlikuwa mna nafasi kubwa sana ya kuchukua zile pointi 3, lakini mwisho wa siku mkaangukia patupu bila bila. Na kumbuka kwamba timu ya soka ya Simba wao toka wameanza hawajashinda mechi yoyote kunako ligi ya mabingwa zaidi ya kutoka sare, na hawajapoteza mchezo hata mmoja. Hii ni picha nzuri, lakini pia ni picha mbaya huko mbeleni. Siku ambayo watapoteza watalia sana. Tuwatakie maandalizi mema kunako game ambazo zinafuata. Bye bye.